Tunashuhudia Yanga anatawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo Azam FC waliweza kujitahidi kwa nafasi yao kama ambao waliweza kufika katika fainali hii ya Azam Sports Federation, lakini bahati haikuwa kwao. Tumeona nafasi kadhaa wameweza kuzipata, lakini hawakuweza kuzitumia vizuri. Umaliziaji ulikuwa mbovu kwa upande wao, lakini itoshe kusema kwamba Yanga amejidhatiti kila idara na alikuwa anatamani sana kupata ushindi kwa maana ya ubingwa wote, wasiache hata ubingwa mmoja kwa msimu huu, na ndicho ambacho amefanikiwa kukifanya pia. Mpaka dakika 90 zinamalizika, tunaona kabisa kwamba kulikuwa na mivutano ya hapa na pale, wachezaji wanajitoa, lakini mwisho wa siku Yanga amekuwa bingwa.
Azam FC wana muda mrefu hawajacheza fainali ya Azam Sports, lakini pia kuchukua kombe la ligi, medali pia imekuwa changamoto. Ni kama msimu huu wamepata kitu ambacho wataanza nacho msimu ujao.
Of course yes, tunaona wachezaji ni wazuri sana wa Azam FC, wanajitoa, wanapambana mpaka tone la mwisho, lakini wamekutana na klabu ambayo tayari ina experience kubwa zaidi ya kwao, tunaweza tukasema hivyo. Wameshashiriki mashindano ya kimataifa, wamejua ile raha ya kufika fainali ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini hata Azam FC wenyewe wameingia kwenye hii fainali, sio kwamba walikuwa hawana uoga na Young Africans. Hata kama Mayele amekosekana, hata kama Aziz Ki amekosekana na Moloko na wachezaji wengine ambao labda huenda hawakuanza kwenye mechi hii na wengi walitamani kuwaona, lakini itoshe kusema pongezi sana kwa kocha Nasreddine Nabi ambaye ameweza kuifikisha Young Africans hapa ambapo imefika, pamoja na benchi lake lote la ufundi na viongozi pia wa Yanga ambao wameweza kufanikiwa kuifikisha timu hapa ilikofika. Pongezi pia kwa mashabiki, tumeona wametoka sehemu mbalimbali Tanzania kuja hapa Tanga Mkwakwani kuishuhudia fainali hii. Kwa hiyo tutoe tu pongezi. Yaani sasa hivi ni pongezi tu kwa Yanga ambao wameweza kufanikisha hili ambalo walilitamani. Wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wamechukua ubingwa wa ligi kuu, wanakuja wanachukua tena ubingwa wa Azam Sports Federation. Kiukweli ni jambo kubwa sana na pongezi kwao.
Tunu Hassan Shenkome, wewe hapa Tanga ni nyumbani kabisa.
Yes.
Kuwa sehemu ya kuripoti mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup ukiwa nyumbani kwako, hii ina maana gani?
Ndio. Ina maana kubwa, ina maana kubwa kwa sababu unakuja kuishuhudia timu ambayo naweza nikasema imekuwa bora zaidi kushinda hata misimu mingine iliyopita, kwa sababu hatukitarajia Young Africans kama ingeweza kufika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wameweza kufanikiwa kufika katika hatua hiyo ambayo hata wenyewe imekuwa ni historia kubwa sana kwenye maisha yao ya soka. Lakini pia nimekuja kuwashuhudia mabingwa wa ligi kuu, nimekuja kuwashuhudia mabingwa tena wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa sana, jambo ambalo kiukweli kila mmoja angetamani, lakini wengine inawezekana hawakuweza kufika. Lakini kwa sisi ambao tumepata nafasi kuja hapa kuishuhudia, na kama pia ni mwandishi wa habari, imekuwa tu ni sehemu pia ya historia na sehemu pia ya kazi yangu ambayo naifanya kila siku.
Kuna swali aliulizwa sana kumradhi. Kuna swali aliulizwa sana kwa sababu labda ubora wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Ni maeneo gani Yanga pamoja na ubora wao msimu huu wanatakiwa wajizatiti zaidi?
Maeneo yote kiukweli, kwa sababu ukitazama hata kwenye eneo la ushambuliaji wachezaji wanahesabika, yani wanatakiwa kujidhatiti zaidi. Sasa hivi ukimtoa Mayele kwenye eneo la ushambuliaji Young Africans, huwezi kusema haitetereki, wanatetereka tena kwa asilimia naweza nikasema hata 60 ama 70. Kwa hiyo wanatakiwa kuliangalia eneo hilo kwamba Mayele akikosekana ni mchezaji gani ukimtoa Musonda ambaye anacheza nafasi hiyo wanaweza wakawapatia Young Africans kitu kikubwa sana. Lakini pia kwenye maeneo mengine hata ya ukabaji, tunaona wakabaji wapo kwenye eneo la defenders kwa Young Africans wapo sawa, wameisaidia timu kufika hapa iliko, lakini wanatakiwa kuwepo wachezaji ambao wataweka pia alama. Naweza nikasema hivyo kwamba mchezaji anatoka Mwamnyeto anaingia mchezaji mwingine ambaye akifanya kazi yake kisawasawa, unaona kabisa kwamba yes, hakuna mapungufu yote ambayo yanaonekana. Kwa hiyo naamini hilo tuachie viongozi ambao wenyewe wataona namna ambavyo wanaweza wakafanya ili kuweza kuiboresha zaidi timu yao, kwa sababu kama wamefanikiwa kwa msimu huu kwenye swala la usajili, sitaki kuamini wanaweza wakafeli kwenye misimu hii inayokuja, kwa wataboresha zaidi.
Mchezaji bora wa kigeni kwenye msimu wako nani?
Of course ni Fiston Kalala Mayele, kama ni upande wa Young Africans ama kwa ligi yote, of course ni Mayele.
Kwa ligi yote uliyoiona kwa msimu, kwa msimu. Mchezaji bora wa ndani kwa msimu huu?
Wachezaji wako wengi, tunaona wako wengi sana ambao yes, wa ndani ambao kirahisi kwa sababu yeye ndo ameonesha mchezaji wa kimataifa ambaye anakuwa katika nafasi hiyo ya ufungaji, anakuwa haliogopi goli.
Wa ndani nje umemtaja Mayele kirahisi, mtaje na ndani.
Yaani kwamba yeye akipata nafasi anafunga, asipopata nafasi ya kufunga anasaidia timu yake kwa maana ya kutoa assist ama vyovyote vile ambavyo ataweza kufanya ili mradi timu yake iweze kufanikiwa. Kwa hiyo ukizungumzia kwa wandani, kwa wazawa, wako wengi ambao nao tumeona kwa safari ya kina Mudathiri Yahaya, kina Mwamnyeto, of course, unajua timu inapokuwa inaisaidia timu kukuwa bingwa tena kwa makombe matatu yote kwa pamoja, huwezi kusema kwamba hawana achievement yoyote ambayo wameipata kama wachezaji wazawa.
Kwa mzawa.
Kwa hiyo wachezaji wako ambao wamefanya vizuri pia.
Tukutakia usiku mwema wa tuzo.
Asante. Msimu ulikuwa ni msimu wa aina yake kwa sababu tumeshuhudia timu zikipambana kadri ya wanavyoweza, lakini haikuwa bahati kwao kwa sababu Young Africans, naweza nikasema kwamba katika kujipanga huko kwa hizo timu nyingine, Yanga ilijipanga vizuri zaidi. Kwa sababu tukianza kuzungumzia ishu ya kujipanga kwa klabu ama timu, ina maana kwamba tunazungumzia usajili. Kwa hiyo Young Africans wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye swala la usajili, na ndio maana leo hii tutawaimba baadhi ya wachezaji ambao wameifikisha klabu hapa ilikofika. Kwa hiyo kwa msimu kiukweli changamoto hazikosekani. Zilikuwepo changamoto nyingi sana kwenye swala la waamuzi, kwenye swala la kiutendaji. Tumemsikia pia mtendaji mkuu wa bodi ya ligi amezungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli ukianza kuviakisi ama kuchambua kimoja kimoja tunaweza kuchukua muda mrefu sana, lakini naamini kwa haya ambayo wameyaona na changamoto ambazo zimejitokeza kwa msimu huu, basi itakuwa ndiyo maboresho ya misimu hii ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo tuwaombee kheri waweze kusimamia taratibu na kanuni zote ambazo wenyewe kwa makubaliano yao wanayapanga, na uzuri ni kwamba wanatoa pia nafasi kwa wadau mbalimbali, waandishi wa habari na watu wengine ambao wakiwa ni katika serikalini ama hata nje ya serikali waweze kutoa maoni yao kuhusiana na kanuni hizi, ili basi tuweze kupata kanuni ambazo sio baadaye tena mnaanza kushikana mashati na kuona kwamba labda kanuni hazistahili ama hazifai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niwapongeze wale wote ambao wameweza kufanikisha msimu huu kuweza kumalizika, kwa maana ya TFF, bodi ya ligi, lakini pia klabu zote ambazo zilikuwa zinashiriki ligi, lakini pia hata haya mashindano ya Azam Sports Federation.
Umeshuhudia fainali Young Africans dhidi ya Azam FC. Umekuja katika uwanja wa Mkwakwani. Ilikuwa ni fainali aina gani kwako? Imestahili kuwa na hadhi ya fainali kama ambavyo tumetazama?
Kiukweli imestahili, hauwezi ukasema kwamba haijastahili kuwa na hadhi ile kwa sababu limepatikana bao moja tu. Tungeweza kushuhudia mabao mengi labda kwa upande mmoja na ndo mtu angeweza kuwa bingwa, lakini kupatikana kwa msimu ulikuwa ni msimu wa aina yake kwa sababu tumeshuhudia timu zikipambana kadri ya wanavyoweza, lakini haikuwa bahati kwao kwa sababu Young Africans, naweza nikasema kwamba katika kujipanga huko kwa hizo timu nyingine, Yanga ilijipanga vizuri zaidi. Kwa sababu tukianza kuzungumzia ishu ya kujipanga kwa klabu ama timu, ina maana kwamba tunazungumzia usajili. Kwa hiyo Young Africans wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye swala la usajili, na ndio maana leo hii tutawaimba baadhi ya wachezaji ambao wameifikisha klabu hapa ilikofika. Kwa hiyo kwa msimu kiukweli changamoto hazikosekani. Zilikuwepo changamoto nyingi sana kwenye swala la waamuzi, kwenye swala la kiutendaji. Tumemsikia pia mtendaji mkuu wa bodi ya ligi amezungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli ukianza kuviakisi ama kuchambua kimoja kimoja tunaweza kuchukua muda mrefu sana, lakini naamini kwa haya ambayo wameyaona na changamoto ambazo zimejitokeza kwa msimu huu, basi itakuwa ndiyo maboresho ya misimu hii ambayo inakuja mbele yetu. Kwa hiyo tuwaombee kheri waweze kusimamia taratibu na kanuni zote ambazo wenyewe kwa makubaliano yao wanayapanga, na uzuri ni kwamba wanatoa pia nafasi kwa wadau mbalimbali, waandishi wa habari na watu wengine ambao wakiwa ni katika serikalini ama hata nje ya serikali waweze kutoa maoni yao kuhusiana na kanuni hizi, ili basi tuweze kupata kanuni ambazo sio baadaye tena mnaanza kushikana mashati na kuona kwamba labda kanuni.